Na kwenye upande wa beki wa kushoto tayari Simba walikuwa wameshampata Valentino Uma ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho Mohamed Hussein anakifanya hata kama sio kwa 100%. Lakini pia ukija kwa upande mwingine alikuwepo huyu kwa upande wa beki wa kushoto, wa kulia ndio sehemu ambayo kidogo Simba sasa kidogo wamedelay, yani wamechelewa kupata mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kile ambacho anakifanya Shomari Kapombe. Kwa maana maingizo wachezaji ambao wamekuja, Shomari kawaacha mbali sana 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 kwenye swala la ubora.
Lakini hapo unavyotaja Israel Patrick Mwenda, Duchu amewahi kupita hapo upande huo huo wa kulia. Na mfano Israel mpaka saizi anafanya vizuri tu akiwa Yanga pale.
Akiwa na Yanga. Sasa kuna unajua mpira ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana sometimes tunasema
Japo nakuelewa yako mazingira kwamba unaweza usifanye sehemu moja vizuri ukaenda sehemu nyingine ukafanya vizuri.
sio fanya vizuri. Lakini unajua kwenye timu wanasema kabla hujamwacha mchezaji lazima ufanye analysis ya yule mchezaji ambaye unamwacha, uwezo wake na future yake inaonekana vipi kwenye uwezo wake. Hicho ni kitu ambacho watu wengi wao hawawezi kukifanya. Watu wengi hawawezi kukifanya, ingawa kuna muda unakosea. Kwa mfano unaona Chelsea wanatamba na mchezaji anaitwa Cole Palmer. Man City walimuona si lolote si chochote. Wakamwambia abaki atacheza, lakini alipotaka kuondoka akamwambia wewe nenda tu. Sio? Lakini si ndio nyota wa Chelsea. Lakini tutue wa kweli. Israel Patrick Mwenda ndio hana quality ya Shomari Kapombe. Si ndio? Kapombe ana quality kubwa kuliko Israel Patrick Mwenda. Lakini je, tuliwahi kulalamikia uwezo wa Israel Patrick Mwenda akicheza kwamba ni mchezaji mbaya akipata nafasi ya kucheza mbele ya Shomari Kapombe?
Hapana.
Hatujawahi. Kwa nini hatujawahi? Kwa sababu mara zote ambazo anapata nafasi ya kucheza anaonyesha uwezo mzuri, anaonyesha performance bora. Sehemu ya kuassist anaweza kuassist, sehemu ya kucheza cross anaweza kucheza cross, sehemu ya kucheza pasi anaweza kucheza pasi, kasi ya kukaba alikuwa na uwezo wa kukaba kushoto na kulia.
Na uzuri alikuwa anakaba sehemu zote, kushoto na kulia.
Alikuwa anaonyesha uwezo mzuri. Lakini kwa sababu alikuwa analinganishwa na Shomari, kwa watu walikuwa wanaona kama hajafika kwa Shomari, kwa hiyo hastahili kuwa Simba. Lakini alikuwa hajafika kwa Shomari ndio, ila alikuwa anaelekea kufika kwa Shomari. Maana yake ambacho Simba alipaswa kufanya ni kuendelea kumpa muda kwa sababu bado ni mchezaji mdogo. Kiumri ni mdogo. Maana ni kuendelea kumlipa vizuri, kumpa bonus vizuri, kuendelea kumtengenezea mazingira bora ya kummotivate yeye aweze kufika kwenye level ya juu akiwa bado kwenye umri mdogo. Umeelewa vizuri? Lakini kwa Shomari alipo hana kitu kingine cha kuongeza ndani ya Simba. Maana yake pale ndio uwezo wake umefika nini? Mwisho. Kinachobakia kwa Shomari ni kushuka. Hasa wakati wa kushuka ndio wakati ambao mnatakiwa kumpandisha Israel Patrick Mwenda. Sasa kuna wakati inabidi mchezaji mumpandishe kwa nguvu. Ina maana mulazimishe acheze zaidi ili again experience kubwa zaidi kwa ajili ya kumwandaa na mapambano makubwa. Ndicho ambacho alipaswa kufanya kwa Israel Patrick Mwenda. Nitakuonyesha mfano kwa Ulaya,
Mimi nitakupa tu mfano hapa hapa ndani. Yanga walimwacha Juma Shabani akiwa kwenye wakati mzuri tu, wakamleta Yao Kouassi na moja kwa moja akaingia kwenye kikosi.
Yes. Yes.
Yanga walimwacha Yani Kibangala. Sawa, nafasi yake kwenye eneo la ulinzi kwa sababu yule alianza kurudi unajua nyuma Akabaka akaingia akacheza.
Akacheza baka. Kwamba kuna muda inabidi utazame, ufanye analysis ya timu yako kwamba inaelekea wapi na wewe plani yako ni nini. Sasa kuna wakati kuna mchezaji hata kama anaonyesha uwezo mzuri, kwa sababu ya umri wake inabidi umtoe kwenye nafasi kwa lazima. Unajua nilikuwa nataka kuonyesha mfano Ulaya, unajua wakati Ronaldinho anatolewa Barcelona ilikuwa ni ili Messi acheze.
Okay.
Lakini Ronaldinho alikuwa kwenye piki ya juu, yani watu wanasema yani unamwachaje, unamtoaje Ronaldinho kwenye timu? Pepe akasema sasa usipomtoa Ronaldinho, Messi atacheza wapi? Umeelewa? Kwa hiyo inabidi huyu atoke, Messi aingie acheze. Wakati anamtoa Yaya Toure Barcelona. Watu hakumuelewa, unamtoaje Yaya Toure Barcelona? Akasema huyu anatakiwa kutoka kwa sababu kuna Sergio Busquets, anatakiwa acheze. Huyu akiwepo huyo Busquets hawezi kucheza. Kwa hiyo huyu inabidi huyu atoke, huyu acheze. Akatoka Yaya Toure, Busquets akaja akaingia, akacheza. Kwa hiyo hiyo inafanyika hivyo kwa sababu watu wanakaa chini, wanatuliza vichwa, wana analyze performance ya timu, wana analyze performance ya mchezaji mmoja mmoja, wana analyze mahitaji yao kwa misimu miwili mitatu inayokuja mbele, ndo wanakuja kufanya nini?
Maamuzi. Sasa Simba hawakuwa wamefanya maamuzi sahihi zaidi ya wakati wa Israel Patrick Mwenda anaondoka Simba, kwamba hawakuangalia nini anakiofa Israel Patrick Mwenda na mahitaji ya Simba miaka miwili mitatu inayokuja ni yapi, na Shomari Kapombe anaelekea wapi. Ndio maana walimpiga nini? Walimpiga chini. Sasa mchezaji mwenye umri mkubwa, sio kwamba kuna msimu utasema kwamba baba msimu huu ataanza kudrop taratibu taratibu, afu msimu unaokuja ndo atashuka kabisa. Yaani inatokea hivi, unakuta kuna msimu mpiche uliopita unacheza vizuri, msimu uliofuata unapotea kabisa, ndo kuisha kwako. Sasa leo Simba wanaamini kwamba Mohamed Shomari Kapombe ataendelea kule kuwa vile vile hata misimu miwili mbele, kitu ambacho sio kweli. Unaweza ukashangaa tu msimu unaokuja Shomari huelewi, performance yake ina drop piu, ameshaisha hapo. Angalia Bangala alivyotoka Yanga ule msimu baada ya kuwa MVP, msimu uliofuata si ndo ukaisha, ndo akaachana naye. Hebu niambie, kuna msimu amekuwa na kiwango bora ukiacha ule msimu ambao amekuwa MVP?
Na nimeona Azam wamemwacha Januari.
Walimchukua na wakamwacha kwa sababu tayari alishafika kwenye level yake ya mwisho, na hapo ndo Yanga walifanikiwa. Yaani na ndio sehemu ambayo Yanga wanafanikiwa kiasi kikubwa kwamba kabla ya kumwacha mchezaji wana analyze timu yao, ndo wanafanya mabadiliko ya kuingiza na kutoa. Ingawa kuna wakati kwenye kuingiza wachezaji ndio kuna wakati unafeli. Kwa mfano kina Ikangalombo wameingia, ni moja ya vitu ambavyo ni sajili ambazo Yanga walifeli, lakini kwa asilimia kubwa wanafanikiwa kwa sababu wanafanya kwanza analysis ya timu yao kwamba ya nini kifo afanye, nini atoe, nani atoke, nani aingie, ili mambo yaweze kwenda vizuri. So kwa upande wa Simba hiyo analysis inaonekana haifanyiki vizuri, ndio maana wamemwacha pia mchezaji kama Valentine Ouma ambaye tayari alishaonekana kwamba Mohamed Hussein akitoka akicheza yeye bado uwezo wake unakuwa mzuri.